Maana hapa mgongoni sasa ndo paka hapa naendelea kutuna na kile kidonda uvimbe ndo pakazidi kutuna zaidi. Piga x-ray, x-ray ikaonyesha kama vile kwenye uti wa mgongo kumesagika, zile diski zimesagika afu kama kumepishana kidogo.
Huyu ni Herman, kijana ambaye maisha yake yamegubikwa na giza zito. Hakika hujafa hujaumbika. Maisha anayopitia kijana huyu Herman, unaweza sema tu ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwani ni mtu wa kitandani kwa takribani mpaka sasa ni miaka 4. Herman ni kijana ambaye alizaliwa akiwa mzima wa afya. Amekuwa na kisa kizito chenye kusisimua, kwani ugonjwa wa TB umempelekea matatizo mazito na kumfanya kuwa mtu wa kitandani. Karibu katika mwendelezo wa ripoti kutoka Faza Media.
Mtazamaji wa Faza Families Media, leo hii tupo mkoani Morogoro, kata ya Lukobe, kuja kuzungumza na kijana mwenzetu ambaye anatambulika kwa jina la Herman, ambaye anasumbuliwa na matatizo kadhaa ya kiafya. Na hapa tuko naye aweze kutuelezea toka alipozaliwa alikuwa katika hali hii ama hali hii imemjia katika stage ya utu uzima.
Kwa majina mimi naitwa Herman Michael Mgalawe na umri wa miaka 24, ni mzaliwa wa Morogoro. Nimepata na hii changamoto nikiwa ukubwani. Na tangu nimezaliwa nilikuwa sina changamoto yote ya kiafya, labda tuseme kuna magonjwa yote ya kulisi na nini. Kwa familia yote ni wazima. Nimesomea hapa hapa Morogoro, nimemalizia hapa Morogoro. Baada ya katika kutafuta maisha hapa na pale, kumbuka nikaa nimeenda Dodoma 2010, 2020. Nikaa nafanya kazi za hapa na pale, lakini baadaye nikawa najisikia dalili kwenye uti wa mgongo kwa ndani kama panacheza. Sasa nikawa najua tu labda ni uchovu, labda na kazi ngumu, maana nilikuwa nafanya muda mwingine kazi za kusaidia mafundi, kazi tu labda za kulima lima vibarua, muda mwingine biashara za hapa na pale. Basi nikawa nakunywa tu dawa za maumivu na nini. Hiyo 2020 nimeenda, hali ikawa sio nzuri. Akasema ngoja niende nikaangalie kwenye matibabu hospitalini. Nilivyoenda hospitalini huko huko Dodoma, nakumbuka ilikuwa ni zahanati. Nilipofika wakasema labda huenda inaweza ikawa ni TB, wakawa wanahisi, daktari akawa anahisi. Sasa huenda ikawa labda ni TB, nenda kaangalie hapa nani, kaangalie mkoani. Basi nilipofika mkoani nilienda kituo fulani hivi, nikaenda kule nikapiga x-ray. X-ray ikaonyesha kama vile kwenye uti wa mgongo kumesagika, zile diski zimesagika afu kama kumepishana kidogo. Nikarudi kwa mtaalamu kule nani wilayani, maana waliniandikia kama referral fulani hivi. Basi nilipotoka hapo akaniandikia dawa za kumeza miezi 6. Ilikuwa 2021 mwezi wa kwanza. Nikatumia hizo dawa mpaka mwezi wa 7. Zilikuwa dawa za kurutubisha mifupa na za ganzi.
Herman anatueleza kwamba alikuwa ni kijana mchapakazi sana, lakini kwa sasa hali hiyo imemfanya kukosa nguvu tena, kwani hata kujisaidia kwake imekuwa ni ngumu. Anajisaidia kwa kutumia mipira na pampasi. Hakika inasikitisha.
Naanguka. Kaa hivyo naenda. Hasa nikawa nachukulia tu kawaida. Muda mwingine hapo unaweza ukaa umekaa hivi umeinama, unashangaa goti lina kama lina, yani kama vile mguu unateguka tu ghafla, goti linaenda upande. Kaa nashangaa goti sana sana lilikuwa la kulia. Kaa nashangaa kitu gani, afu na mishipa inakuwa inaonekana, ile ya damu inaonekana sana, yani inaonekana sana. Na sehemu ya kwenye shavu upande wa kulia ikawa inaonekana sana mishipa. Na hapa kwenye paji la uso mshipa ulikuwa umetokeza mkubwa. Lakini kichwa kilikuwa hata hakiumi. Basi nikawa naona tu ni kawaida tu, lakini mgongo hapo sasa ukaa imani kwa najisikia kwa ndani.
Kama kutikisika tikisika, ukawa umeacha kabisa kutikisika baada ya kutumia zile dawa miezi 6. Lakini sasa ukaacha kutikisika ukawa unaonekana kabisa, yani nje ukawa umetokeza kidogo kama mfupa hivi. Basi nakumbuka hiyo 2022 kuanzia mwezi wa 6 hivi nikaanza kusikia ganzi kali sana miguuni kama vile nimekanyaga moto. Baada ya hapo ikawa inaanza kupanda inakuja kwenye miguu, kwenye magoti, ganzi ikaenda mpaka kwenye mapaja, mwisho ikaja kukamata kwenye kiuno. Ikawa mzito sana kutembea, mzito mno. Nikawa najivuta, nikawa najivuta, nikawa najivuta. Baadaye nikasema ngoja niende basi tena hospitalini. Nikarudi tena hospitalini, nilipofika nikaambiwa nilikuwa nataka tena huduma ya x-ray nirudie tena mara ya pili. Wakaniambia basi urudi tena siku nyingine. Nakumbuka ilikuwa hiyo siku nitakuwa Jumatatu. Kaniambia njoo utapata hiyo huduma, kwa leo haiwezekani. Basi nikatoka hapo nikarudi, nikaa, lakini hapo tena hata kutembea nikaa tena siwezi, kwa sababu yani siwezi kwenda umbali mrefu na sehemu ambazo zile za ngazi, kupandisha ngazi na kwa nashindwa. Kwa hali kwa kweli hapo ikawa ni mbaya sana. Kaa nashindwa, ndio hivyo, kama nikigeuka nyuma na nani, nikigeuka nyuma nasikia kizunguzungu, nikitembea labda nikijigonga bahati mbaya kwenye goti, hata na mkono tu, goti lina naishiwa nguvu naanguka. Mikono nikawa naiweka mfukoni au nairudisha nyuma ili kutafuta balance, maana hata kutembea tena kawaida kama binadamu mwingine nikawa nashindwa. Hali kama ikawa imenielemea hapa kitovuni napo kwa chini mpaka hapa nauma. Kwa hiyo nikawa nikitembea na kwa nashika hivi nikawa nimeinama. Baadaye ilipofika mwezi wa 7 tarehe 2 asubuhi, sasa hiyo ndo nimeamka. Lakini ngoja nyuma hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 nilikuwa siku najisikia vibaya sana. Hata safari ya kutoka nilipokuwa mpaka kuja kufika nyumbani pale ninapolala ilikuwa ni kazi sana. Majirani walinisaidia wakanishika mkono, maana nilikuwa najisikia vibaya mno, maana ile eneo nililokuwa naenda ninapoishi ilikuwa kuna kama mwinuko hivi kama kilima. Kwa hiyo kupandisha kilima nikawa nashindwa. Nahisi kama kuna mtu ananivuta nyuma kwa nguvu. Kwa hiyo nikawa natambaa muda mwingine, nilipoona nimefika karibu ikabidi niite waliokuwa karibu yangu pale majirani. Wakaja wakanisaidia, nikafika. Sasa nilikuwa nishazoea, nikaona labda huenda ngoja ninywe dawa za maumivu, maana nishazoea hivyo. Na kunywa dawa za maumivu najisikia vizuri. Basi hiyo tarehe 1 nikanywa dawa za maumivu, nikalala. Kuamka asubuhi hata sikuamini. Sijiwezi tena sasa hapo. Na mguu siwezi. Kioka hivi siwezi. Sasa nikasema hapa nitafanyaje? Nikawa najitahidi. Sasa nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini nakumbuka magoti yalivyojikunja ndo akawa amejikunja hivyo hivyo. Kila ninapojitahidi, kila ninapojitahidi. I say ile hali kwa yani kwa kweli haielezeki. Nikaanza tu kutoa haja kubwa na haja ndogo hapo hapo.
Unaweza jiuliza, vipi kwa upande wa wazazi wake Herman? Jambo ambalo linasikitisha pia ni kwamba mama yake mzazi wa Herman naye amepoteza maisha, huku baba yake mzazi hakuna msaada wowote ambao anampatia. Kwa sasa Herman anakaa na mdogo wake wa kike ambaye ndiye anayemsaidia.
Kipindi hicho ulikuwa unakaa wapi?
Kipindi hicho hapo nimeshatoka huku nyumbani Morogoro, nimeenda kutafuta maisha kule Bahi. Bahi Dodoma, wilaya ya Bahi.
Ndio ulipougulia huko huko?
Ndo hii shida ambapo ilikuwa imenifika. Basi wakawa wameahidi kweli hivyo kunipatia msaada, nikawa nimekaa nikiwa nasubiria huo msaada, na mimi kwamba kifedha nilikuwa sijiwezi sana hapa kihuduma, na pia changamoto nilikuwa niko mbali na ndugu, kwa hiyo taarifa zikawa pia zimechelewa kufika, kwa sababu hata kimawasiliano pia nilikuwa simu nilikuwa nimepoteza, kwa hata ile line ikawa mpya ambayo kupata mawasiliano na ndugu wa huku nyumbani Morogoro ikawa ni kazi. Kwa hiyo nikawa nahudumiwa na jamii. Basi nakumbuka mpaka kuja kufika 2023, sorry, 2023. Hiyo 2022 mwezi wa 10. Hiyo 2022 nakumbuka viongozi wa serikali wakawa wameniona, akasema basi njoo tukufanyie nani vipimo kwenye hospitali ya wilaya. Nilipofika hapo hospitali ya wilaya, wakanipiga x-ray. Sasa ile x-ray sasa ikashindwa tena kuonyesha, yani kwamba yani x-ray ikashindwa tu kabisa kuonyesha. Akasema kwa kweli huu mchoro jinsi tunavyoona hatuwezi, labda aende kwenye kile kipimo kikubwa MRI. Nikatajiwa hospitali fulani hivi. Nilivyotajiwa hasa kwa sababu ndo hivyo kwamba ile hospitali labda na mimi sina bima ya afya, pia fedha sina, bidi sasa nisubirie kwamba niangalie sasa watanisaidiaje, kwa sababu sirudi nyumbani. Kipindi hicho narudi nyumbani kidogo nilikuwa najiweza weza, yani kidogo, japokuwa nilikuwa nashikiliwa kwenye bodaboda, lakini nilikuwa najiweza, hisia nilikuwa nazo. Basi mpaka hiyo 2022 imeisha, 2023 meenda nasubiria hiyo ahadi kwamba nitasaidiwa. Nimeenda na huku mipango ya kutafuta ndugu ikawa nahangaika hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Lakini ilipofika mwezi wa 5 hivi ndo nikapoteza sasa hisia kabisa.
Kwa upande wa chini.
Ndo nikapoteza sasa hisia yani hapo kabisa kabisa. Yani sihisi hata mtu akinigusa, hata mbwa akining'ata, yani sihisi chochote. Hata tu yani mdudu yote akija kunizuru, sihisi chochote. Maana hapo ile eneo nilikuwa nakaa kulikuwa kuna wadudu waharibifu, wale panya wale. Wakawa wananing'ata huku miguuni, unaamka tu asubuhi unakuta damu. Unaangalia tayari wameshakung'ata, wamekuharibu. Zipo hizo alama, zipo mpaka za leo za kung'atwa na nini. Labda unaweza ukawa umekaa hivi umeegemea upande mmoja, umekaa labda masaa zaidi hata 24, kumbe pale panaungua. Maana ukilala upande mmoja muda mrefu, joto lile linaunguza ile ngozi. Nikapata kidonda. Nikapata kidonda. Kile kidonda sasa mimi nikawa sijui, naenda nacho kile kidonda sijui kama nina kidonda. Kilipoanza kuharibika sasa ile harufu ndo nikagundua kwamba kumbe nina kidonda. Kiangalia tayari kilikuwa kishaharibika.
Maeneo gani?
Ilikuwa upande wa kulia.
Ubavuni.
Upande wa kulia ubavuni kwenye nyonga kwa kushoto, kwenye nyonga kwa kushoto. Basi baada ya hapo nika nani wa Samaria wema, kulikuwa kuna madaktari bingwa wilayani wanakuja. Basi kuna msamaria mwema akawa amejitolea, mtu wa pale akanipeleka. Walikuwa wanahusika na mifupa. Kafika pale walivyoniangalia wakasema basi hamna shida, mpige tena x-ray. Nikarudia tena mara ya tatu x-ray. Hivyo piga akasema huyu wa kwenye mashine kubwa, ila tunachoomba ajiuguze kwanza hichi kidonda. Aise kile kidonda kilikuwa kielezeki kwa sababu kwa kishaoza. Wakawa wametoa nyama kubwa sana ikawa na mifupa. Kikachukua tu muda mrefu mpaka saizi bado hakijapona. Lakini walau kilipofika ni afadhali kuliko hata na mwanzoni. Basi wakati najiuguza hicho kidonda kimoja, nikawa pia naelekezwa nisipende kulala upande mmoja. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kuokoa labda upande wa kwenye kidonda nisiulalie, nikienda kulala ule upande mwingine kesho au kesho kutwa naamka najikuta tena ule upande mwingine una kidonda. Nikapata tena na sehemu ya pili vidonda. Kwa hiyo akaniambia sasa hapo usilale upande wa kushoto wala wa kulia. Usilale ubavu wa kushoto wala wa kulia. Kwa hiyo cha kufanya ulalie tu mgongo. Na hapo nilipolalia mgongo kwa muda mrefu, na hapo nikapata shida sasa hapa kwenye pingili za mgongo ambapo palikuwa pana shida penyewe. Na hapo pakapata kidonda. Basi baada ya hapo kaa sasa hapo mwili tena ndo mzito na mimi sijiwezi na vitu vingine. Nikakaa hivyo ndo huko nyumbani kama hivi unahudumiwa hapa na pale chakula na nini. Unasubiria labda mtu wajichange uende hospitalini uende ikajulikane shida ni nini. Maana hapa mgongoni sasa ndo paka hapa naendelea kutuna na kile kidonda uvimbe ndo pakazidi kutuna zaidi. Basi nakumbuka ilipofika 2023 mwezi wa 8 hivi mwishoni nikapata msaada. Kuna mtu mmoja pale pale tu wilayani Bai akawa amejitolea akanipeleka na usafiri wake. Baada ya kunipeleka na usafiri wake tukaenda pale hospitalini. Tulipofika hospitalini wakaniingiza kwenye ile MRI. Sasa ikaonyesha kumbe nina TB ya uti wa mgongo. Ndio imesumbua hapo.
Ndio ilipoanzia.
Basi nikaambiwa kwamba inabidi na hivyo vidonda kwa sababu ni vikubwa nifanyiwe ile huduma ya kukatwa ngozi na kuhamishwa sehemu nyingine, wenyewe kitaalamu wanasema skin graft, ya kupandikiza zile nyama, kutoa huku upande huku kuweka huku. Nikakaa pale hospitalini kwa muda kama mwezi mmoja hivi na kitu.
Lakini baadaye akasema hamna, kwa hiyo hali yako itakuwa ni shida. Hebu badilisha mkao uwe unakaa. Basi nikawa nabadilisha sasa mkao na kama maana yake sasa kumbuka hapo nina vidonda mgongoni, ubavu wa kushoto, ubavu wa kulia. Kwa hiyo inabidi sasa niwe napenda kukaa ili huku sehemu nyingine papate hewa. Basi nikaa nakaa. Na vile napo tena kukaa nikapata tena vidonda sehemu ya kukaa. Viwili huku na huku. Kaa tena shida. Basi wakaniambia inabidi tena ujitahidi kulalia tumbo, na tena hapa sasa hatuwezi tukakufanyia ile huduma ya kukata hizo nyama kuweka kwenye hivyo vidonda. Kwa hiyo rudi nyumbani, jitahidi kugeuka huku na huku, unageuka huku na huku ndani ya dakika 30, ndani ya masaa mawili, usikae upande mmoja.
Usikose kufuatilia mwendelezo wa stori hii hapa Faza Media ili uweze kufahamu mengine makubwa ambayo kijana huyu Herman anapitia. Ukiguswa na changamoto hii, unaweza kumchangia Herman kupitia namba zifuatazo.